Imekwisha mpaka imekwisha kabisa. Kwa nini nimeanza na huu msemo? Nimeanza kwa kusema haiwi imekwisha mpaka imekwisha kabisa. Ni kwa sababu bado tunayo kazi ya kufanya. Bado hatujavuka kwenda makundi. Bado ukiwa mwanachama, mshabiki, mpenzi wa Simba, ipo kazi unatakiwa ufanye. Viongozi wao wametimiza wajibu wao, benchi la ufundi litatimiza wajibu wao, wachezaji watatimiza wajibu wao, mimi na wewe tunabaki na deni. Nilikuwa natazama mechi moja juzi ya timu moja inatoka Tanzania, nilikuwa natazama mechi ya kimataifa. Kuna kitu nilijifunza, sijui wenzangu mliona, kuona wanaume walikuwa wamevua mashati. Kama mliona ile mechi, muda wote dakika 90, sijasema timu gani, wale wanaume dakika zote 90 walikuwa ni nani aliona ile mechi?
Wote tuliona.
Tumejifunza nini? Maana yake kwamba tunatakiwa Simba kuanza kuwafundisha jinsi ya kushangilia Watanzania, kwamba twendeni uwanjani dakika ya kwanza mpaka ya 90 ni vibe mwanzo mwisho. Yaani tujifunze sasa, ni kwa sababu tumeanza kulaumiwa kwamba Watanzania bwana wanashangilia matukio, Watanzania bwana wa baridi. Sasa Simba mechi inayokuja twendeni tukawaonyesha tunaweza, mwanzo mwisho, hakuna mtu kukaa. Kama ulikuwepo siku Simba anamfunga Nkana uwanja wa Taifa, goli la Chama la kutupeleka makundi, sijui kama utakaa nyumbani kwako. Kuna raha, kuna burudani yake kuwepo Simba ikienda makundi, ipo burudani yake. Sasa basi, mimi sitaki kusema sana. Mtanzania unapenda Simba, hakuna jinsi sikuone uwanja wa Taifa. Yaani ili na wewe uwe ni sehemu ya mafanikio ya Simba, uwe ni sababu ya kutamba mitaani, kuringa kwamba na mimi yes, Simba is my team. Tukutane kwa Mkapa na vibe la kutosha mwanzo mwisho, na tuonyeshe ulimwengu kwamba Simba ndio hii. Tuna sifa moja nzuri sana Afrika, nzuri sana. Unajua.
Sports Club. Tumekuja kuhamasisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Sisi kama kamati ya Roho Mbaya Simba Sports Club tumejiandaa ipasavyo, tutakuwa na burudani ya tarumbeta. Kamati ya Roho Mbaya tunapatikana nyuma ya goli la upande wa TV. Karibuni mashabiki wote mje mkala kamati ya Roho Mbaya mcheze tarumbeta. Tutakuwa na pembeni kuna King Faida. Mashabiki tunakuja kukaa karibu upande utakao kaa kamati ya Roho Mbaya, tunakuwa wachezaji wa 12. Sisi tutakuwa ni kucheza mwanzo mwisho. Tunaenda tukasupport timu kama mshabiki, tunaenda tukasupport timu, tukawasupport wachezaji kama wachezaji wa nje ya uwanja. Twende tukawashangilia wachezaji, sio ukaa tunasubiri kushangilia matokeo. Twende tukashangilie magoli ya General Moses Phiri. Asanteni.